Bishop, I wish this country, for once, those who say they are bishop or reverend, they can be like you, Bishop. I wish this country can go a long way if you can be able to, the way you have spoken, you have said the naked truth. You have said the naked truth, which some of the bishop, because of what they get from politicians, they are unable. They are unable to say what you have said. Those who know the history of Maina Kamanda, even at one time, I come from Kerea in Mathioya myself. That's why I born. And at one time, me, I never supported Matiba. I was a Kibaki person. That's how Maina Kamanda work. And when we were to bring Kibaki in Murang'a, it was a battle that in Murang'a people, they don't want to hear Matiba, Kibaki. And at the end of the day, we came with Kibaki, Mokoyo, tukapata vita huko na tukapita, na eventually we turned Murang'a to be a democratic party zone. Tukazunguka na Kibaki mpaka wajumbe wale walichaguliwa wakati hiyo wakawa ni wa Democratic Party. What I want to say is, we are not that naive when you see us supporting huyu. I will not call him an old man. I'll call him a young and an old man. He is both. Vile huyu mzee anakimbia, hata I saw him the other day kwa nini? Kwa hii mambo ya nini ya watu wakikimbia. I saw Your Excellency vile ulikimbia wewe mwenyewe. Huyu ni kijana. Ni miaka tu tunahesabu yake. But his mind here is for a young person. I want to come to the bishop. Bishop, why I have to respect this church and I have to come here. I didn't know, Mama Betty, this is your church and you are my friend. I'll have to come here. I have gone to Muthoni's church. Muthoni, we have come and done something to that church with the help of Mheshimiwa here. Ni lazima nitakuja hapa uniambie kama ni kiti moja nitanunua ya kanisa, kwa sababu mimi sijaona bishop ambaye anaweza kusema ukweli ambao wengine wanashindwa. Some bishop knows very well that watoto wetu, ciana citũ cioragĩirwo kanitha-inĩ teno ciana na ũrĩa watua kũrutwo mwana wa mĩaka 4 agĩcokio kanitha-inĩ acinĩrwo kuo, agĩcokio kanitha-inĩ ahere kũ. Na hapa bado tunasema hapa kuna shida, hapa kuna shida, huyu kuna shida. No cio niwe turauga ati kĩrĩma rĩ, kĩrĩma nĩkĩo kĩmwĩtĩkĩrĩte. Mimi nataka kuomba nyinyi wazee ambao muko hapa na bishop uendelee namna hiyo. Andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo, nĩguo? Andũ moraga nĩ kwaga kĩ? Andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Mũndũ wĩ haha ũkĩrĩtie mĩaka 40 na 50, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ bũrũri wa Kenya kũrĩa umĩte. History ĩrĩa wauga Bishop, kama hatuna historia ya mtu, mnachagua mtu tu na muna historia yake, nchi hii yetu mtakuja kujipata kwa shinda ile mna hamujaona. Ni lazima musome historia, mtu ametoka wapi, amesoma, amekuja ni wapi, amepata nini, ameingia wapi, ameua watu gapi, ameiba wapi. Hii mambo yote mjue. You don't be carried. Mnabebwa ati sisi wa Kikuyu. Nani alisema ati wa Kikuyu tumebebwa? Gachagua namsikianga akisema ati Wakikuyu wote wako. Wacha nimwambie, atakuja kustuka. Hawa Wakikuyu hawa, they will turn 99 degrees. Hawa. Wewe sema namna hiyo, unajua watu watakuja kujua maneno yote. Na wakikuja wale wanajua, wanasema wanajua maneno, sisi tunamfuata huyu mzee kwa sababu tunajua ile kitu ambayo iko hapa. Tunajua huyu mzee amelete amani nchi yetu. Na yeye vita yake sio vita kubwa na Wakikuyu. Vita yake ni kwa sababu alisimama na Uhuru, ni kwa sababu alisimama na Kibaki, kana kũrĩ na thĩna ũngĩ. No oragĩte, kũrĩ na thĩna ũngĩ. Ithe to kũrũgama arũgamĩte na andũ aitũ. Na ndagĩka ya mũico akiuga Kibaki tosha. Ithe nake akiuga Kenyatta the senior tosha. Jameni, hata kama sisi tumelogwa na mtu hiyo mrogi tutamwambia akwende kabisa. Sisi Wakikuyu si watu wajinga. Kwa hivyo tunawaomba nyinyi ambao wana historia ya Kenya hii, tafadhali mutigetikire rũrĩrĩ rwitũ rũre. Nĩ mwaigua? Atĩ mũtigetikire kĩ? Mũtigetikire bũrũri witũ ũre na ciana citũ ciũre. Ithuĩ ciana icio nĩ njũĩ itirĩ na history. Na nĩ wega anake arĩa anini ndĩrona haha mararũgama mena history. Inyuĩ Ngai ateithĩtie mũkamenya, thomithiai acio angĩ history ya bũrũri, mũkamenya bũrũri ũyũ rĩ umĩte ha. Tũrĩgĩtongorio nĩ mũndũ wĩra wake nĩ gũtũnina na gũtũiya, tũcoke tũkage tugage haleluya. Ai. Na gũtuĩke atĩ ũcio rĩu nĩwe tũrauga nĩ sawa sawa. Jameni, ni lazima tutazunguka kuwaeleza watu, na sio kwa sababu ya viti. Hata tukitupa viti yetu na tuambie watu ukweli, ona Kimathi nĩ makĩrĩrĩire itĩ icio mahũranagĩra bũrũri. Ithuĩ twĩ mbara rĩu ta Mau Mau, twenda gũthira tũkĩmwĩra ũhoro wa matũthi, no ciana citũ itikanathire, no ciana citũ itigeke atĩa? Ciana citũ itikanathire. Nĩkĩo muonaga mũthuri ta niĩ ngĩthiũrũrũka, mwĩciragia nĩ kũgũrũka ngũrũkĩte? Hai, mwĩciragia mũtwe wakwa ti mwega? Nĩ kũgeria kwĩra ciana ici mũmenyage na mũthome history ya bũrũri ũrĩa ĩhana, na musomeshe nyinyi wazee, vile Bishop umesema, Mama Betty, wokurukirwo he andũ kĩrĩra, he andũ kĩrĩra, na tutawapa hiyo maneno na watasikia. Na dakika ya mwisho, wacha niwaambie, for now, hata mliona Kiambaa tulienda nusu nusu, ni kweli? Na tutire turambĩrĩria campaign, ĩtwambĩrĩria tũrathire nuthu nuthu na tuthiĩte campaign, na mũthuri ũyũ ndarĩ handũ athiĩte campaign. Tukianza campaign hapa Central hapa, watu watageuka, na huyo mtu anafikiri Central ni yake, atakuja kuanga, lakini anasemanga ni augaga ndangĩhoka andũ a Central, ni augaga arĩ na kũrĩa kwao rĩ, augaga ti andũ a kwĩho, ti andũ a kwĩhokwo. Kwa hivyo mkituona tuko hapa tunaungana na mzee huyu, ni kwa sababu mimi ninaamini kwa akili yangu, wewe hata usunguke na upee watu mambo mengi, kama huyu mzee atasimama, hajasema anataka kiti. Wakati atasema anataka kiti, tutakimbia hapa mbio, na ninajua tutatoa kitu. Gato tikaruta kĩndũ. Ngai wa muoyo amũrathime, na nĩndakena mũno, na nĩngũka Bishop. Wangenia ngũinũka kiumia kĩmwe. Kiumia kĩmwe rĩu ona mũtumia wakwa nĩagũthiĩ kũmenya ũmũthĩ ndĩ mũkenu.
Nĩ mwakena nĩ kwarĩrio nĩ senior witũ, na nĩngwenda nataka ku acknowledge in that short break tumepata waheshimiwa wengine wageni wawili.